Sorry, nauli hazijatangazwa. Mkisubiri dakika 10 zijazo ndo wanaanza kufanya presentation. Kwa hiyo tutajua nauli zinazopendekezwa ni zipi. Halafu kama mlivyoambiwa kwamba tutaendelea kupokea maoni. Wako watu wameshindwa kufika leo, wana maoni muhimu ya utendaji na namna gani tufanye. Tutasubiri mpaka hiyo tarehe 7 ndio tunaanza kuchakata hayo maoni na kuja kupata nauli, na tutakuja kutangaza baada ya hapo. Asante sana, asante sana. Mfumo wa BRT na daladala ni vitu viwili tofauti kidogo. Nadhani mnaona BRT ana barabara maalum. Hiyo ndio jambo tofauti sana. Barabara maalum sio barabara za kawaida ambazo magari mengine yanaweza kupita. Kwa hiyo hilo nalo litaangaliwa, na natarajia kwamba katika utoaji wa maoni watu watazingatia aina ya huduma yenyewe, hazilingani na zile ambazo zilikuwa tulizifanyia kazi kipindi kilichopita. Asante sana. Nadhani nilikuwa makini sana siku ile wakati tunaongelea habari ya nauli kupanda. Kilichopandisha sio mafuta peke yake, viko vingi, na hata leo nimeeleza kwamba ni gharama zote za uendeshaji. Bahati mbaya bidhaa nyingi ambazo zinatumika zaidi ya mafuta zote zimepanda. Kwa hiyo hiyo nayo ilichangia kufanya hesabu zetu, na leo zitazingatiwa hivyo hivyo. Hizo bidhaa ziko bei kiasi gani? Mafuta ni mojawapo, na siku ile nilitamka kwamba katika uendeshaji wa magari yote tuna kitu kitaalam tunaita vehicle operating cost structure. Kama structure ile 100% ndo lazima ifike, basi mafuta huchangia 38%. Ukiona mafuta yamechangia 40%, ujue kuna tatizo na magari, ama yanatumia mafuta mengi, au kuna uzembe, au kuna wizi wa mafuta. Mara nyingi sana ni 38% ndiyo inakuwa ni gharama ya mafuta. Kwa hiyo 100 ukatoa 38 unabakia na 60 na ngapi? 62. Kwa hizi 62 nazo ni gharama muhimu sana ambazo lazima ziangaliwe kwa sababu zina mchango mkubwa. Siwezi kusema, itategemea na bidhaa hizo zingine. Hiyo 62 itakuwa inafanya nini? Inawezekana mafuta yakashuka, bidhaa zingine zikapanda, au hizo bidhaa zingine ambazo zinachangia zikapanda maradufu, mafuta yakashuka. Kwa sisi tunatumia utaalamu wetu kuhakikisha kwamba vyote hivyo vinakuwa balance, ndio unafikia na matokeo ya kusema nauli sasa iwe kiasi fulani.
Kwamba ni kwa mujibu wa sheria tu katika uboreshaji wa nauli ama mabadiliko yote ya nauli kwa mabasi yetu yaendayo kwa haraka yanahitaji ridhaa ya wadau. Hata kama kuna jambo lolote unaliona kwamba lazima ulifanye uboreshe kutokana na jambo lolote unaloliona wewe, labda mafuta yamepanda ama kitu gani kimekuwa namna gani, vipuri vimepanda, ni lazima ridhaa ya wadau iwepo. Na ni swala tu la utawala bora wa nchi yetu. Nchi yetu inathamini sana wadau, ndio maana sasa wanalazimika hawa wakala kuwasilisha maoni yao na mapendekezo yao ya maboresho ya nauli, lakini lazima wadau wapewe fursa ya kujadili na kuridhia, na mapendekezo yao haya ndio yanayotumika kama msingi wa namna gani na nauli gani iwepo. Leo hii nilikuja kuzindua tu mkutano huu wa kwanza wa utoaji wa maoni ya hawa wadau. Ni mkutano wa kwanza, lakini wadau vinginevyo wamepewa fursa popote walipo kutoa maoni yao. Sio lazima hawa waliokuja kwenye mkutano, lakini wengine popote walipo watatoa maoni yao. Wamepewa fursa hiyo mpaka tarehe 7 mwezi Juni. Kwa ni wakati tu wa kukusanya maoni ya wadau na mapendekezo ya wadau kabla ya kufikia maamuzi. Maamuzi yanategemea na mustakabali huo, maana maoni haya yanategemea ni kwa namna gani uendeshaji wa mabasi utaendeshwa vizuri, wenye tija na kuleta faida, lakini kwa namna gani wadau wetu, wananchi wetu, wasafiri wetu wanaweza kumudu gharama hizo. Hayo ndio maoni yanayotakiwa na hayo ndio maboresho yanayotakiwa kufanya. Lakini tumejifunza jambo moja pale katika uwasilishaji, nadhani mmeona jinsi ambavyo wanaoendesha mabasi yetu yaendao kwa haraka, mkakati mkubwa ulioko wa kuboresha huduma hiyo. Leo hii tayari wameshaanza kuwa na mkakati maalumu wa kutoa huduma hiyo kwa wanafunzi. Nadhani nyinyi Dar es Salaam mnafahamu jinsi ambavyo wanafunzi wetu wamekuwa wakipata shida. Lakini leo tayari huduma ya wanafunzi imeshaanza kutolewa, na sasa wamejipanga kuboresha zaidi huduma kwa makundi maalum ya wanafunzi, ya kina mama, Wenye mahitaji maalum. Hilo ni jambo zuri sana katika mustakabali wa maendeleo ya sekta hii ya usafirishaji. Na mimi kwa kweli nimefurahishwa sana hasa kigezo hiki cha kuwafanya wadau wenyewe wamiliki na kujadili na kutoa mawazo yao ya kuboresha mustakabali wa usafiri katika nchi yetu. Hili ni jambo jema, ndio tuleta hapa.